Piga umbea tutoke ndani ya nyumba.
Umbea anaitwa Bien.
Umbea.
Binadamu anapanga, shetani anapangua. Alhamdulillah, nimefika mashallah. Huyu jamaa amepea Waluya kiburi.
Acha nikae kama mbea sasa juu hiyo story.
Huyu kijana anakwenda kwa jina Bien Barasa.
Bien.
Amepea Waluya kiburi. Sijui kama unamsikizanga kweli.
Bien namsikiza.
Kijana ambaye aliimba ngoma ya ATE, aliimba na Diamond. Kibao kinakwenda kwa jina la Katamtam.
Katamtam.
Akasema eti yule anayepinga asimame. Kijana akaimba ya kwamba binadamu anapanga, shetani anapangua.
Nani anapangwa?
Shetani.
Oho.
Kwa Kiluya tunamuita Omusuku. Alhamdulillah, tumefika mashallah. Kijana amefika USA tour. Ameenda na kuku.
Kuku ingoho.
Kama password ya Waluya.
Kuku ingoho. Jogoo ama mwera?
Bien ameenda tour US na ingoho, kuku. Jogoo yule jogoo anakaa yuko na miaka, tuseme miaka ngapi hivi kwa mtazamo wangu, huyu kuku ana miaka kama 60. Ni jogoo 60.
Miaka ngapi?
Very serious and very true.
60 ya S T I N E.
Yes. 60, miaka 60. Amembeba hivi.
Unajua, ngoja.
Alafu anaimba ngoma.
Subiri mwanangu. Hautakuwa unaenda ndio hivyo na nyamaza. 60 ama 60?
60. 60.
We pia ni mitoto Miluya eh?
Mimi ni Mlu. Bien is my brother by the way. Si unaona hata rangi. Lakini sasa anatupea kiburi.
Endelea na umbea, ndugu yangu.
Bien
Kati ya Bien na Khaligraph nani anafaa kuwa nyeusi?
Khaligraph ni wenyu lakini
Mi unajua ni kabila gani?
Unajua
Wetu wapi? Mi Khaligraph ni we kwetu.
Acha Watoka Kilifi?
Mi natoka Kilifi. Karibu na Marakwe hapo chini.
Ah, hapo na umedanganya ndugu yangu.
Ama ni kuongelea kama
Wasema watoka Kilifi ndugu yangu na uniambie tuzungumze Kiswahili cha Mombasa bana.
Mimi natoka Kilifi, mwanangu. Unaweza kwenda pale kasungumze Kiswahili sanifu.
La hasha, la hasha.
Masala.
So talking about Bien by the way, Bien anatupa kiburi sana sisi kama Waluya. By the way Bien, kudos. Huyu jamaa anatupea kiburi sana. Amekuwa huko na amechoma picha sana by the way. US unaenda na kuku jogoo. Jogoo ako na miaka 60. Ana perform kwa street. Unajua by the way Diamond was there. Diamond alikuwa pale. Na unajua Diamond by the way is a king. Diamond ni mfalme kwa Bongo Flava, Diamond ni mfalme. Amekuwa huko street US tour, anapiga mziki pale, hii miziki yake sijui koma sava, ana ngoma huko.
Sava.
Unaona? So sisi kama Waluya kupata privilege kuproduce msanii ambaye anaenda pale street ya US na DJ fulani ambaye fanya shughuli pale US, unajua hujaifika US ndugu yangu. Lakini United States of America.
Inalingana ni US gani? Hiyo ni USA. US nilienda. Hiyo ni USA umesema.
Lakini US ulienda.
Mwanangu,
Kubabu zako. Ushaanza kunichanganya sasa. Eti US ulienda. US gani unaongelea? Ama United States of where?
US.
US. Ai, hapana. Hapana.
Mwanangu, semaje kaka? Maliza umbea, maliza umbea.
So Bien amekuwa pale and amechoma picha by the way kama Mkenya, msanii ambaye tunamheshimu sana. Msanii ambaye ni mfalme Kenya, anaenda US. Angebeba, kuna vitambulisho mingi angebeba kuonyesha culture ya Waluya, lakini si kubeba kuku. Now I cannot mara mzungu kwa sababu Si kubeba kuku bana.
Kuku ni mzuri.
Beba breeder, kuna wasanii breeder akienda tua kama hizo anabeba bakora kuonyesha ya kwamba ye ni mzee. Kuna wasanii kama kina Khaligraph. Khaligraph akienda anabeba bantana, anabeba nini? Unaona? Unabeba kuku ingokho surely Bien. Mwana vaholange ndio. Okinga ingokho. Unabeba kuku.
Ewe bwana, ewe linda, linda bwana.
Acha nimongeleshe lugha ya kwetu. Acha nimongeleshe lugha ya nyumbani. Bien bwana. Okinga ingokho. Ingokho.
Ewe Bien.
Itaiwa.
Ewe Bien ogore bilayi bwana eh.
Ah, sawa.
Okinge ingokho.
Tawe. Sakhoro bulayi tawe.
Ogore bilayi bwana.
Ah, khoro bubi. Akinga ingokho.
Mutsuli otsie imbo okinge.
Ah, utachoma. Wachana nayo. Hii si ya kweli, wachana nayo. Hii ni ya wachache, hii ni ya wachache.
Nimeachana nayo ndugu yangu.
Hii ni ya wachache, hii ni ya wachache, hii ni ya wachache, hii ni ya wachache sana. So pale katika industry ya mziki wasanii wetu wanapiga kazi umbea wa mwisho mlamua.
Leo ni.